Se, biashara imekuwa ngumu hatari. Nakumbuka ilikuwa mwaka 64 Kariakoo kulikuwa pori tupu. Napishana na nyati watupu. Mimi nimezaliwa muda mrefu.
Wewe bwana mdogo vipi?
Safi. Karibu kiongozi.
Uko poa?
Kama kawaida niambie.
Safi. Nataka ndizi.
Karibu. Unataka?
Nataka ndizi.
I wonder.
Sijakuelewa. Yaani wewe ndio unataka ndizi?
Kwa hiyo hujaelewa nini? Nataka ndizi bwana wewe. Acha mambo yako. Nataka ndizi.
Sasa ndo nasemaje? Mbona nikikuangalia wewe mwanaume kabisa, kwa unataka ndizi?
Kumanina.
Hivyo ukoje? Mimi nataka nini ndizi? Ndizi nataka ndizi.
Ndo nakuuliza sasa hizi gani sasa maana zinatofautiana.
How are you?
God have mercy upon us.
How are you?
Hapo unanichanganya.
Kwa sababu
Mimi nataka ndizi za kuiva hizi hapa. Nanuka pombe mdomoni. Kimetafuna hapo. Sika nakata harufu. Mama Rebecca yupo pale akisikia harufu anakasirika.
Yaani unataka ndizi hizi?
Sasa ulikuwa nitakuwasha makofi.
Sasa mimi nilienda.
Wewe mimi na Rebecca na Eliza unanipeleka kwenye mambo ya upumbavu pumbavu. Nataka ndizi hizi hapa bwana wewe.
Mimi sasa umesikia bwana mkubwa?
Hey.
Hiyo kauli yako ungesema kwamba nataka ndizi za kula. Sasa uliposema nataka ndizi nikaenda mbali kidogo. Sasa nikakuangalia, mbona kama nikajua ndo wale wale.